Na sasa tunaelekea shambani ambapo wakulima wa kaunti ya Nyandarua wanatarajiwa kunufaika na mradi mpya na wenye mashiko katika kilimo, ambapo serikali ya kaunti imezindua mpango wa kusaidia kilimo cha matunda ya tufaha. Kwa mujibu wa gavana wa Nyandarua Moses Badilisha, hatua hii inalenga kuinua uchumi mashinani na kuimarisha vita dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi, kama anavyoarifu Brenda Nyongesa.
Wakulima wa Nyandarua wanahimizwa kukumbatia kilimo cha tufaha ambacho kinasemekana kuwa sio tu cha faida bali pia suluhu ya changamoto za tabia nchi. Serikali ya kaunti ikiongozwa na Gavana Moses Badilisha imetangaza kuwekeza shilingi milioni 26 kwa ajili ya kujenga uwezo na kuhamasisha kilimo hicho. Akizungumza katika kituo cha biashara cha Murungaru Kinangop, Gavana Badilisha alifananisha kilimo cha tufaha kama dhahabu ya kijani, akisema kwamba mahitaji ya soko kwa matunda hayo ni makubwa ndani ya nje ya nchi na soko lake halijatoshelezwa. Alisisitiza kuwa ingawa mazao kama mahindi na viazi yanalimwa kwa wingi, uzalishaji wa tufaha bado ni mdogo, hivyo kwa fursa ya kiuchumi kwa wakulima.
Sisi tunajulikana kwa viazi, tunajulikana kwa mimea ile mingine, lakini imefika mahali tukaona viazi yetu tukikuza tunaikulia hapa hapa, viazi yetu haiwezi kwenda kule nje. Ndio tumeona leo tuwe na mmea ambao unaweza stahimili hata hali ya anga mbaya, na pia mmea ambaye matunda yale tutatoa tunaweza kuuza kule katika nchi za nje.
Serikali ya kaunti imezindua mfumo wa TBT almaarufu 10 by 10 ambao unaruhusu mkulima kupanda hadi miti 26 ya tufaha katika kiwanja cha mita 10 kwa 10. Mfumo huu unawapa wakulima nafasi ya kuvuna hadi mara tatu kwa mwaka wakiwa na uwezo wa kupata zaidi ya shilingi 150,000 kila mwaka.
Na off-taking ni sisi tutanunua. Hakuna haja tutarudi kwa governor kumuuliza soko iko wapi. As long as unajua mahali tulipo, sisi tuta off-take kila tunda yote utakayopanda, sisi wenyewe tutanunua. Bei haibadiliki, hata leo imekuwa mingi ama kesho imekuwa kidogo. Bei inasimamia 300 per kilo, na hata wakati itakuwa kubwa, tunaona kama tutaongeza hiyo bei ikuwe juu kidogo.
Hali ya hewa katika kaunti ya Nyandarua ni bora kwa kilimo cha tufaha na kufanya kilimo hiki kuwa chaguo la kuvutia kwa wakulima mashinani wanaotaka kuongeza mazao yao. Kwa kupata mbegu zinazofaa, kilimo cha tufaha kinaweza kuwa kawaida katika eneo hili, hasa miongoni mwa vijana wanaotafuta fursa mpya za kilimo. Wakulima kadhaa ambao tayari wamepata mafunzo ya kupanda miti ya matunda wameonyesha matumaini, wakisema kuwa kilimo hicho kina uwezo mkubwa wa kuongeza mapato.
Ndio kwamba hata watoto wetu badala ya kwenda kwa mijini kutafuta kazi kule, tuje hapa Nyandarua, turudi tuanze kulima kilimo biashara. Apples nyingi za hizi matunda zinatoka kule South Africa, na tunataka kujua hewa, hali ya hewa mpaka hapa Nyandarua ni nzuri kabisa, inafaa kutoa hizi ukulima wa apples.
Mpango wa serikali ya kaunti unatarajiwa kuinua kipato cha mashinani na sekta ya kilimo, ikiwa na pamoja na kukua kwa soko la tufaha kwa mwaka huu na miaka ijayo. Brenda Nyongesa.